Unajua, nilisema press hii nitaifanyia nyumbani kwa sababu kwanza nilikuwa sitaki kuiconnect press hii na eneo lingine la aina yoyote. Nisema hili ni la kwangu, kwa nitakufa nalo mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikasema nitaifanyia nyumbani kwangu, ni padogo, lakini naamini mmepata nafasi nzuri ya kuweza kupata kile ambacho nimewaitia. Pili, nashukuru naona mic ni nyingi sana na hii inaonyesha wazi kwamba ni bado mnamsupport mtu mlomtoa, kwa sababu mimi mic zilizonitoa ni hizi. Yaani kila nikiziangalia mic ambazo zili ni boost mpaka mimi nikakaa kwenye level ni hizi hizi, zimeongezeka tu chache chache, lakini ni hizi hizi ambazo zimenizunguka mpaka sasa hivi. Sitaki kwenda mbali sana. Lengo langu kubwa lilosababisha nikawaita waandishi wa habari ni kutaka kueleza mambo machache sana kuhusiana na kiongozi au viongozi ambao wamepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Tanzania. Wa kwanza mtadili naye sana naibu waziri wa sanaa na michezo, ndugu yangu Hamisi, anaitwa Hamisi Mwijuma. Hamisi Mwijuma. Kiuhalisia, tangu alipopewa nafasi kuwa naibu waziri, wasanii wengi sana walishangilia wakiamini kwamba sasa anaenda kutukomboa vitu vyetu ambavyo vilikuwa vinatukaba, ambavyo tulikuwa tunaamini kwamba viongozi wengine walikuwa hawapo kwenye sanaa, walikuwa na nafasi kubwa ya kuweza walikuwa hawajui vitu vingi ambavyo tunakabiliana navyo sisi kama wasanii, kama wanamuziki, lakini pia kama wanasanaa kwa ujumla. Maana sanaa ina mambo mengi, wachongaji, kuna kuimba, kuchonga, mavazi na vitu vingine. Sasa tulikuwa tunaamini yeye amepewa nafasi na atakuja kutusaidia. Sasa mimi nina maswali machache nataka nimchallenge ili aje hadharani atujibu. La kwanza, tutaanzia kuhusiana na swala la mikopo ya wasanii. Mheshimiwa Rais wa nchi hii, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliona namna ambavyo wasanii wanapata shida, wasanii hawana mitaji ya kuwafanya waweze kuonyesha sanaa yao, kuendeleza sanaa yao. Ukatengenezwa mfuko ambao tunasema ni mfuko wa sanaa ambao ulikuwa uko pale BASATA. Mfuko ule kazi yake kubwa ilikuwa ni kukopesha wasanii. Wasanii wapate mikopo kwa kutumia sanaa zao walizonazo. Wasanii wapate mikopo kwa njia rahisi sana. Lakini tangu ameingia Mheshimiwa naibu waziri pamoja na Waziri Pindi Chana, ni Pindi Chana, eh? Pindi Chana, mambo yalibadilika. Ile mikopo ikahama kutoka kwenye mfuko wa sanaa ikapelekwa kwenye mabenki. Haikuwa wazo baya hata kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walienda kule wakachukua hela wakatokomewa nazo, hawakuweza kufanya nini, kurejesha. Lakini pia baadhi ya wasanii walikuwa wanataka kuchukua pesa bila kuwa na kitu rasmi cha kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo ilipopelekwa kwenye mabenki, sorry mic imeanguka. Ilipopelekwa kwenye mabenki, sisi tulichoamini 100% tuliamini tunapelekwa sehemu ambapo itakuwa ni rasmi kabisa na itakuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kupata hiyo mikopo. Lakini kilichotokea ni kwamba bwana, utaangusha basi mic ndugu yangu. Mbona utulii kiongozi mwenye ndevu nyingi? Lakini kilichoenda kutokea kwenye mabenki hayo ni masharti magumu kupitiliza ya kumsababisha msanii aweze kupata hiyo mikopo. Na swali lingine la kujiuliza ambalo utajiuliza mimi, utajiuliza wewe. Swali la kwanza ni kwa nini we dada shuka na rudi chini. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwa nini wasanii ambao walichukua mikopo hawakurudishwa, hawajawekwa hadharani? Kwa nini hawajachukuliwa hatua? Na wao wanakuja kutusababishia sisi ambao hatujapata hiyo mikopo tunapata ugumu kuweza kuipata hiyo mikopo. Kinachotokea ni kwamba inaonekana wazi kuna baadhi ya wasanii ni dalili ya wazi kabisa kwamba mikopo ile waliichukua kwa kupitia migongo ya viongozi.
Kwa viongozi wanashindwa kuwabananisha kwa sababu bana, ndugu yangu wewe ulinisukumiza nikachukue mkopo, kama labda tulikuja huku tukagawana mahela. Sasa inakuwa tena uje kunibananisha huku kwenye kulipa. Kwa sababu kikawaida mtu anayekopa asipolipa zinatakiwa zichukuliwe hatua tena kali, na ikiwezekana msanii huyo atangazwe. Sio tunakaa naye kwenye mabaa na kunywa pombe na kila kitu, kumbe amechukua hela zetu kwenye mfuko, yuko anakunywa pombe. Umeelewa vizuri? Lakini hatua kali hazijachukuliwa. Sasa huko kwenye mabenki masharti yamekuwa ni magumu sana. Ili msanii aweze kukopa, kwanza anatakiwa awe na tunasema collateral, awe na mali ambayo ameishika nyuma ambayo itamsababisha itatumika kama dhamana ya yeye kuweza kupewa mkopo. Awe na nyumba, msanii inabidi awe na nyumba ili aweze kukopeshwa pesa. Sasa nikikaa hivi mimi nikaangalia wasanii wangapi wana nyumba, wasanii wangapi wana magari? Maana kama huna nyumba uwe na gari. Wasanii wangapi wana nyumba kwanza? Hata nikiangalia pale Wasafi, wasanii hawafiki wasanii watatu wenye nyumba. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huu mkopo wa kutumia nyumba ili ukope haukuwa na sababu hata kutumia mfuko wa sanaa, kwa sababu ukiwa na nyumba una uwezo wa kukopa popote. Una uwezo kukopa kwenye mabenki haya makubwa, una uwezo kukopa kwenye hizi hivi tunasema hizo microfinance ndogo ndogo zinakopesha ukishakuwa una nyumba. Sisi tulitegemea kwamba kutumia sanaa tulionayo katika vichwa vyetu, sanaa tulionayo katika mikono yetu, katika miguu yetu, itatupelekea sisi kuweza kupata mikopo rahisi, kututofautisha na Vunja Bei. Sasa kama msanii anakopa kwa kutumia nyumba, Vunja Bei anakopa kwa kutumia nyumba, kuna tofauti gani kati ya msanii na Vunja Bei ambaye ni mfanyabiashara? Masharti ni magumu, vinginevyo upeleke gari. Wasanii wangapi wana magari? Wasanii huo mfuko wa sanaa unamsaidiaje msanii kama lazima awe na mali amebeba mgongoni ndio aweze kukopeshwa, na kati yeye anataka kutumia sanaa yake kuzipata hizo mali? Si tulitegemea wataweka masharti ambayo yataendana na sanaa tulizonazo kichwani, lakini mambo haya yamebadilika baada ya kuingia Mheshimiwa Waziri wa mama yetu Pindi Chana pamoja na naibu waziri Mwana FA. Na Mwana FA anajua, naibu waziri anajua kabisa kwamba wasanii wengi wanahangaika kuzitoa sanaa zao chini kuzileta juu. Walichokikosa ni mtaji peke yake. Wamekosa mtaji wa kuweza kutoa miziki yao iliyopo kichwani kuionyesha kwenye jamii. Sharti waliloweka kwenye mabenki wameweka ili uweze kukopeshwa bila kuwa na nyumba, bila kuwa na gari, maximum total hela nyingi milioni 15. Ni sanaa gani inafanywa kwa milioni 15? Mwana FA anajua. Msione namlaumu, namsema yeye Mwana FA. Namsema yeye kwa sababu yeye anajua milioni 15 ni fedha ambazo tunaona wakina Diamond, labda Harmonize au Marioo wanazitumia kulipa madensa kwenye video zao. Madensa tu unakuta kuna kijiji cha madensa wako 100, wako 150, wanatakiwa kulipwa hela. Wewe ndio ukampe hiyo milioni 15 msanii ili afanyie album nyimbo 10, nyimbo 15, itakuwaje? Tunaomba Mheshimiwa Waziri liangalie hili swala la mikopo kwa wasanii, kwa sababu kiuhalisia masharti mliyoyaweka hayamtofautishi kati ya msanii na mfanyabiashara. Na hii faida kubwa inaenda kwenye mabenki, riba 9%, faida ndio mmeipeleka kwenye mabenki. Wasanii wanateseka, wasanii hawana hivyo vitu mnavyovitaka, wasanii hawana hayo manyumba kama mnavyofikiria. Kama hawa wasanii wakubwa tu, kwa mfano msanii kama Zuchu hana nyumba, lakini sanaa ya Zuchu si mnaijua, uwezo wake alionao si mnaujua. Kwa nini asikopeshwe kwa kutumia sanaa alionayo? Kwa nini asipate fedha kwa kutumia kipaji alichonacho, and then nyie mkatengeneza system ya kuweza kukusanya? Kwa nini msitengeneze system ya kuwa connected kati ya mfuko na makampuni ambayo yanafanya kazi ya usambazaji, ili mumbananishe msanii kupitia hao wasambazaji? Tunajua kuna Ziki, sio kuna Boomplay, sio kuna makampuni mengi ambayo yanafanya usambazaji wa mitandaoni. Kwa nini isiwe ndio kigezo cha msanii kuweza kupata mkopo? Mmemwekea msanii kwamba ili akopeshwe lazima awe na nyumba, ili msanii akopeshwe lazima awe na gari. Hizo nyumba nyewe wenyewe wakina Mwana FA mmezipata juzi juzi, au sio bana? Mnaijua hali yetu ya sanaa. Nyumba tutazitoa wapi za kuweka bondi ili tuweze kunanilii kukopeshwa?
Kwa nini msiweke system ambayo itamfuatilia msanii chini chini bila hata yeye mwenyewe kujua huyu msanii aliyekuja kuomba mkopo kwetu, huyu anataka hizi hela akanywe pombe, huyu hizi hela kweli anataka kufanyia kazi kwa ajili ya kuweza kurudisha kwenye mfuko. Mnaona ni kazi sana kwamba wasanii ni wengi sana, huwezi kuwafuatilia wasanii wote na kila kitu. Lakini hizi ni hela, mama katenga zaidi ya bilioni 30, lazima ziwe na ufuatiliaji. Wasanii waliochukua fedha hawajarudishwa, kwa nini msiweke hadharani? Kwa sababu hiyo sio siri tena. Huyu mtu alichukua hela kaondoka nazo ni mwizi. Mnamficha mwizi wa nini? Mnamficha wa nini? Mkiwaweka wazi wataona aibu kuja kuchukua hela za serikali na kuondoka nazo bila kurudisha, na kutusababishia sisi sasa hivi tunapata ugumu. Watu wajinga wachache wanaleta ugumu kwa wasanii wengi wenye malengo ya kupata fedha. Tunajua wasanii wengi katika nchi yetu ya Tanzania, wengine hata kuandika hawajui, kusoma hawajui, lakini ukimpa mic anaimba. Wewe unatakiwa uangalie hicho kipaji chake, ndio kazi ya mfuko wa sanaa. Mfuko wa sanaa sio chuo kikuu kama kuna mtihani kwamba huyu anajua kuandika anajua kusoma. Hapana. Sanaa alonayo ni kuinyanyua ili msaidie msanii aweze kupata kipato. Mmeweka masharti kwamba msanii ili akopeshwe lazima awe na nyumba au awe na bondi UTT huko, si ma UTT, si bondi benki kuu. Msanii gani anaweza kwa hizo hela za kuweka bondi UTT anazo? Ukihesabu wasanii ambao wameweka hela zao benki kuu zile ambazo unaziacha huko zinakuwa zinazaa kila mwezi, kwenye nchi hii wanaweza wasifike 11, kwa sababu hela zote tunazozipata sasa hivi zinaenda kwenye mashimo. Wasanii tuna njaa, tuna matatizo, tuna nini. Hizo hela za kuchukua eti ukachukua eti milioni 500 ukaweke kwenye UTT au ukaweke sijui kwenye benki kuu zikae huko huko, hizo hela nani anazo? Ukipata milioni 500 unawaza ununue kiwanja, unachanganyikiwa. Wasaidieni wasanii waweze kupata mikopo kwa njia rahisi kama lengo la Mheshimiwa Rais lilivyokuwa. Matatizo madogo ya wasanii wachache ambao tunajua yapo yasisababishe watu wengi wakakosa nafasi. Hilo ni la muhimu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na tunaomba kama utapata nafasi ujibu, kwa sababu sisi wasanii wote tunakuangalia wewe. Yaani hata waziri mwenyewe Pinda tumwangalii kama tunavyokuangalia wewe, ndugu yetu Hamisi, kwa sababu wewe ndo unaijua sanaa, unajua vita ya sanaa. Milioni 15 ambayo mlisema msanii anaweza akachukua bila kuweka nanili yoyote, haiwezi kumsaidia kumtoa underground. Hakuna underground anaweza kuhit kwa milioni 15. Hayupo. Hayupo kwa sababu ni mtaji mdogo. Sasa hivi video peke yake kwenda kwa director, unaenda kumwambia director nataka kushoot video ya maana. Maana kuna video hizi za kuegemea tu gari na kila kitu ambazo ukizipeleka kwenye TV za nje hawapigi. Video ya maana kabisa, director atakwambia bana, mimi hela yangu tu ya kudirect na kila kitu nipe milioni 5. Hapo hujanunua nguo, hujalipa location, hujalipa watu ambao characters ambao watashiriki kwenye hiyo video na kila kitu. Na hiyo ni video moja. Hiyo milioni 15 yote imeondoka. Na tunajua sana at this time ilivyo. Mtu unatoa wimbo leo, baada ya wiki 3, wiki 2 imeshaisha. Watu wanataka wimbo mwingine. Sasa kwa milioni 15 msanii akishakuwa ameshaingiza kwenye wimbo mmoja, anatakiwa aje atoe nyimbo zingine kama mbili kusupport ili sasa aanze kuanza kufanya nini? Kupata shows. Please, tunaomba mtusaidie. Hizi hela Mheshimiwa Rais alizileta kwa ajili ya kutusaidia, na tunaamini serikali lengo lake ni kusaidia wasanii waweze kupata fedha kupitia mikopo ya bei rahisi. Msitufananishe mikopo ya wasanii na mikopo ya wafanyabiashara. Kama ni hivyo, kusingekuwa hakuna haja ya kuwa na huo mfuko wa nini? Na wakati mimi nikishakuwa na nyumba naweza nikaenda NMB nikakopa, nikaenda CRDB nikakopa, nikaenda kwenye benki yoyote. Nina nyumba yangu, nina hati nawapa, wanakagua kila kitu, wanakuja kwangu, wanakagua nyumba iko vizuri, wananipa mkopo. Sasa kwa nini muweke kama ni wa kutoka kwenye mfuko wa sanaa na kila kitu? Una msaada gani? Tafadhali sana. Mheshimiwa Mwana FA, tangu umefika mambo yametubadilikia. Na sisi tunaona ni wewe. Sababu wewe ndio unajua. Wewe ndio unafahamu mambo yanatukuta sisi wasanii. Wewe ndio mwanamuziki mwenzetu. Wewe ndio umefanya sanaa kwa miaka mingi, unajua tabu wanazopata wasanii. Na katika hili ondoa swala linaloitwa ushikaji, usela, ujamaa. Kwenye hili nyoosha mstari ili wanaopata hela wale ambao wanastahili. Ni bora mtu aje kulaumu hapa kakosa mkopo Lakini wewe ukija kutoa ufafanuzi unaonyesha kabisa kama huyu mtu jamani tungempa mkopo lakini hali yake ni hii. Mwingine labda anavuta bange sana, maunga na kila kitu, ukimpa mahela anakula maunga. Lakini kuna watu wanahangaika kwenye sanaa yao waweze kutoka. So tusaidie. Tunaomba tusaidie sana. Jambo la pili linahusu mirabaha. Kuna shida kubwa sana kwenye namna ambavyo serikali inagawa mirabaha. Yaani imekuwa ni mpaka uende ukawadai. Kwa nini wadai yani? Yaani unaambia jamani mimi sijapata mirabaha yangu na miaka 15. Haujaja ofisini kufanya nini? Nije ofisini kuwadai hela zangu kwa nini? Na details zote ziko pale, mtu ameacha benki account number, ameacha namba zake za simu, ameacha nini, ambapo kiuhalisia nyie mnatakiwa mkishakusanya mumwekee hela zake kama wanavyofanya YouTube. Sisi mbona tujaenda kuwadai huko YouTube kwenye maofisi zao, tunaombeni hela zetu. Umeweka details zako pale, hela zako zikikusanywa wanakuingizia kupitia system. Na mnakusanyaje hizo hela? Mnajuaje kama fulani ndo kapigwa sana mwingine hajapigwa? Mmeseti mtambo gani? Mnajuaje? Yaani kwamba kwenye madaladala nyimbo ya fulani ndo imepigwa sana, nyingine haijapigwa. Mmefunga mtambo gani? Lazima mfunge system. Lazima kuwe na system inafuatilia ni nani analia sana. Itanikuwa ni maajabu. Kwa mfano miezi mitatu au miwili iliyopita Chino Wanaman akakosa hela, akazidiwa hela na Rayvanny. Na wakati Chino Wanaman kapiga makachapa mapiano yameondoka. Lakini kwa sababu hamna system ya kufuatilia vitu, lazima mtataka Marioo au Rayvanny amzidi Chino kwa sababu tu yeye ni mkubwa, Chino ni mdogo. Hamna kitu. Lazima mweke system. Kuna muda mtu analia sana, analia kuliko hao wakubwa wenyewe. Wakubwa wapo wametulia, tunaona udogo atatuua. Au sio bana? Sasa huo muda tafsiri yake kama kungekuwa na system, system ingenasa kwamba sasa hivi anayeongoza kwa mapato kwa mwezi huu ni fulani. Hamna system. Mnafanya mkikaa hapa mnaangalia, hehe, Diamond tumrundikie, Alikiba sio akatuua. Mbona mtafute na nani mwingine tumrundikie? Wekeni system. Tafuteni system. Nawaambieni ukweli, tafuteni system. Mirabaha, mfumo inayotumika kugawiwa hauko kwenye system kabisa. Mimi nina miaka 20 karibia sijapewa chochote. Haya basi sijaimba. Ni chawa wa Diamond, sijaimba chochote. Hiyo ngongingo wowowo sio mimi, si kamseleleko simo, si Shusha featuring Diamond, hamna lolote. Yaani hakuna nilichokifanya miaka 20. Ukisema wanakuambia njoo ofisini tukuangalizie hela zako. Mnaniangaliziaje? Kwa nini haziingii kwenye mfumo wangu? Sijabadilisha namba ya simu tangu nimejiunga kwenye mtandao wa simu, sijabadilisha. Kwa nini? Zamani mimi nitawaambia watu zamani nilikuwa napambana na mtu mmoja pale Basata anaitwa Kiraka. Kiraka alikuwa anasema usipochukua hela zako si miaka 3 wanazipeleka kwa watu wenye mahitaji maalum. Unajua mimi alinichosha. Maalum mahitaji gani? Yaani mimi ndio nifanyie kazi hao watu. Unajua yani hivi vitu kwa kweli vinasikitisha sana. Sasa sisi hatutaki kuonekana kama tunashambulia BASATA, tunashambulia kwa sababu Mzee Mapana moja kati ya watu ambao viongozi wa BASATA ambao kiuhalisia ni kama Mungu ametujalia, ni mtu ambaye anasikiliza na anatenda na ana spidi na hana mambo ya kujikweza kama bosi, anakwenda chini chini, anafanya vitu. Kwenye hili ndugu yangu Mzee Mapana, hebu tusaidie na hili. Haiwezekani ili nipate hela zangu mimi mpaka nije BASATA, na wakati kazi zangu naweza nikazifanya nikaa nakaa South Africa, nataka nipate hela zangu. That is. Kwa hiyo tuweke system nzuri ya kujua ni nani anayefanya kazi nzuri this time, ni nani ana trend, ni nani ambaye anapigwa kwenye maclub, kwenye makasino, kwenye makumbi ya sherehe, kwenye mabasi na nini na nini. Msimu wake apate hela nyingi. Tusikalili na tusigawe hela kwa kuona huyu ni mkubwa tumwekee ili tuepushe kelele. Kuna muda msanii analia, kuna muda mwingine msanii alii. Hapo nyuma Marioo amelia sana. Ametoka Marioo akalia Chino, katoka Chino Kuna muda nanili Mbosso Khan kachapa mangoma yamelia sana, akang'oka Mbosso kalia sana Lava Lava. Lazima system iwe inajua mwezi huu ni nani kalia sana, mwezi huu nani hajalia chochote. Tunataka hela zetu. Hizi za mikopo mmetuwekea masharti magumu, basi tupeni hizi ambazo mmekusanya. Maana mikopo ni mpaka mtu awe na nyumba, hizo nyumba mmetujengea. Tunataka hela zetu. So kwa upande wa ndugu yangu nadhani hata na hii tena nitamgusa tu ndugu yangu wa Mheshimiwa wa naibu waziri Mwana FA. Maana Mwana FA ukisema naibu waziri bwana, sasa leo mbona unasema tu mimi naibu waziri na kati kuna waziri mwenye dhamana? Hapana. Uchaguliwa na rais wewe. Na unaijua sanaa. Wewe unatakiwa msaidie hata huyo waziri mwenyewe aliyepo juu. Ndio maana Mheshimiwa Rais kakupa wewe kwa sababu anajua unajua sanaa, unajua vitu vyetu vinavyotukabili. Tunataka uende fronti utusaidie. Tupate hela kupitia sanaa zetu, kupitia talanta tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Sisi wengine unaweza kukuta hamna lolote si chochote, lakini wapo madogo wanakamua mangoma. Mangoma yanaenda wapate hela. Hilo nalo nilikuwa nasema lazima nitalisema. Kingine nataka nitoke kidogo kutoka kwa naibu waziri, nadhani haya yanakutosha. Sitaki uhaini.
Labda kabla hujaenda huko Baba Levo, na imani serikali yetu ni sikivu sana na Mwana FA ni mtu ambaye pia ni mwelewa. Labda kama ingekuwa ni hiari yako wewe, ni masharti gani ambayo pia ni rahisi tukaachana na hayo masharti magumu ambayo pia yamewekwa, kama msanii ukapendekeza serikali yetu ikasikia kwamba tunaomba tuwekeni utaratibu 1 2 3 kwenye hili?
Masharti rahisi ya msanii kupata mkopo ni kwa kutumia sanaa yake, sio mali alizonazo, sio benki statement. Kuna msanii ndo anaanza, akaunti yake na 400,000 tu, lakini talanta yake ni kubwa. Kwa lazima aweke system ambayo itaona huyu msanii ni biashara, huyu sio biashara. Sio kama unanielewa vizuri. Kuna msanii anang'ang'ania apewe hela, lakini huyo msanii hata akitoa album gani haiwezi kuuzwa popote kutokana na uwezo wake na namna ambavyo alivyo. Kwa lazima kuwe na system ambayo inaona kabisa kama huyu alikuja kukopa ni nani? Lava Lava. Lava Lava sawa. Lava Lava tunaomba tupate labda document kutoka kwa watu ambao unafanya nao biashara ambao itakudhamini wewe, labda kutoka WCB kwa sababu ni lebo ambayo imesajiliwa kama bana msanii wetu apewe, and then WCB wao watakuwa wanalipa hilo deni. Lakini Lava Lava akija kukopa kumwambia hana, atoe nyumba afanye, anazitoa wapi hizo nyumba? Sio kama unanielewa vizuri. Na kiuhalisia kwanza waliokopa, wale waliokopa wakakimbia na hela wanatakiwa wawekwe wazi. Hamna msanii atakimbia tena na hela, nakwambia.
Kuna watu wamekimbia na hela.
Kuna watu wamekopa hawajalipa. Na ndio maana si mwaka, si mwaka, si miaka miwili.
Mkataba ni miaka mingapi?
Sasa kama msanii hajalipa, akachukua hela, hajarudisha hela, wamweke wazi, wamtangaze.
Wewe uliomba mkopo.
Nishaomba mkopo mimi, kwa nini siombe?
Ndio wakakataa.
Mkopo wangu niliwaambia nipeleke magari, nipeleke nyumba, nipeleke vitu gani? Nikamwambia mimi navunja benki, kuna tofauti gani?
Okay, kwa hiyo vizuizi ambavyo umekutana navyo kwenye kuomba maombi ya mkopo ni unatakiwa upeleke vitu dhamana.
Collateral, upeleke dhamana. Ina maana nichukue ili gari kama la Marubi nipeleke pale ndo nikakopee kwa ajili ya sanaa.
Sasa
Ambao huo mkopo wa hivyo ipogi tu mikopo ya hivyo ya kukopa kwa kutumia nyumba, wala haitaki kabla hata huo mfuko wenyewe haujafikiriwa hata kuanzishwa. Ukiwa na nyumba, ukiwa na gari, unakopa
Na hayo masharti ndio umepewa na benki ama kwa hiyo ina maana wewe ulivyoenda kule BASATA labda.
benki. BASATA nimepeleka alivyoingia kina Mwana FA walivyo Danili na Mheshimiwa Pindu Chama na Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mfuko ukahamishwa ukapelekwa benki.
Ukapeleka ukarudishwa benki. Kwa fedha zinatokea benki sasa.
Kwa benki sasa hivi hukopi tena sanaa, unaenda kukopa CRDB au kama ni NMB unaenda kukopa NMB. Kwa utakutana na masharti ya namna ambavyo watu wanaweza kukopa NMB au CRDB. Masharti yao ni lazima uwe na hiyo dhamana.
Dhamana.
Kama hutaki mkopo bila dhamana, inabidi ukope milioni 15.
Okay.
Sasa milioni 15 kwa Sanaa yetu sisi tunaojua, tumekaa na watu mafundi, tunaona namna Harmonize anaenda kurekodi video zake Marekani, anaenda kurekodi South Africa, milioni 15 ni nauli tu.
Wewe uliomba shilingi ngapi?
Sasa BABA LEVO, hawa wasanii imekuwaje? Yaani umewaingizaje wasanii kwamba walipe kwanza? Benki wamekwambia mpaka wenzio walipe ndio pewe hela au ni vipi?
Na kwa sababu ya mfuko kuhama kutoka kwenye kule kwenye nanili ya sanaa kwenda kuhamishwa kwenda benki ni kwa sababu inaonekana kuna watu wanachukua fedha hawarudishi.
Okay.
Kwa bora waletwe huku benki wawekewe vigezo ambavyo usiporudisha benki itajua namna ya kudili na, sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tumeponzwa na baadhi ya watu ambao ni wasanii wenzetu.
Wasanii
Sasa hao wasanii wenzetu ambao wamekopa hawajarudisha hela wako wapi? Kwa nini hawaweki wazi? Tujue kama ni nani. Barnaba umekopa hela hujaleta hela za watu, wewe ndio umetuletea matatizo. Tujue ni kama ni Billnass, kama ni nani, au ni Chege au ni nani, tulipeni, rudisheni hela za watu.
Chege.
Sio kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Na hapa umehusisha hadi wasanii wa maigizo ama ni wasanii tu wa muziki? Kwa sababu tunajua kuna wasanii wengi wa maigizo walichukua 40 40 pale.
Yes, hao wote au waliochukua hizo hela 40 40 ngapi ngapi.
Wakina Irene Uwoya, Jochen Wolper.
Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Kuna wasanii ambao hawajarudisha hela. Sijui kama unanielewa. Na mtu ambaye amechukua amekopa hela hajarudisha, huyo kimsingi ni ameiba. Huo unaitwa wizi wa kuaminiwa. Sijui kama unanielewa. Unamficha wa nini? Ukimficha we kama kiongozi, ukimficha mwizi, una maslahi naye. Unajua tukiwaweka wazi itakuwa ni udhalili. Serikali haiwezi kuonyesha vitu hivyo kudhalilisha watu. Hapana, huyu mtu ni mwizi. Tunaona mafisadi wanatajwa, maprofesa wamesoma wako pale bungeni, mtu anatajwa bana, huyu ndio amesababisha ubadhirifu, upotevu wa mabilioni ya hela, jasho linamtoka kwenye suti. Itakuwa msanii mwenye kiduku atajwe.
Sawa, hapo umemtaja naibu waziri na imeonekana kama hata jana Instagram ulimposti naibu waziri. Lakini naibu waziri bosi wake ni waziri ambaye yeye pia anapokea miongozo kutoka kwa waziri, na waziri naye ana mabosi zake, lakini pia nyinyi hapo mna wawakilishi wenu bungeni ambao tayari wameshatunga zile sheria ambazo ndo zinasimamia hii michongo.
Pokea.
Sasa uone kuenda kumwataki naibu waziri inaonyesha kama labda una kitu binafsi ama unamuonea.
Moja kati ya vitu ambavyo naibu waziri hatoepuka ni sisi kumsema yeye kwenye hili, kwa sababu yeye ni mwanamuziki mwenzetu, amefanya sanaa, anajua tabu zinazotukabili. Hana uwezo wa kuliepuka hili. Yeye aje hapa atupe majibu, atuambie tunafanyaje fanyaje, tunaendaje na tatizo ni nini, tumekwama wapi. Asipotupa majibu ya kunyooka, tafsiri yake sisi tutakuwa tuna haya majibu ambayo tumeyapata juu juu, na ndio tutaenda nayo kwamba kuna wasanii wamechukua hela wamekimbia, ndio maana tumeenda kuingiza huko kwenye sasa hivi mikopo ya mfuko wa sanaa imebadilika, imekuwa ni kama vile wanavyokopa matajiri wengine tu, wafanyabiashara wengine, ambao haimsaidii msanii chochote.
Kwamba yeye pia alisema anapokea mwongozo kutoka kwa waziri.
Hawezi kusema anatakiwa yeye na waziri lazima wakae, labda kama hawasemeshani, labda
Wamesema tatizo ni nini kwanza? Au hujawasiliana?
si ndio maana umeona sisi majibu tulionayo ya Jujumaa tunataka. Ndio maana nimemuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, yeye ndio ndugu yetu. Maana tukimsema sema tayari nanili waziri mwenyewe mama yetu Pindu Chana atakuwa unaweza kukuta amekaa pale juu anatoa miongozo na kila kitu, lakini kuna baadhi ya vitu vya ndani kabisa ambavyo Mwana FA anavijua, anatakiwa amwambie, amsaidie. Si ndio naibu waziri wake? Kama mama, kwenye sanaa yetu hapa usiguse hapa, ni hatari, tuwapeleke hivi. Si ndio kazi ya waziri na naibu waziri wanafanya kazi pamoja. Kwa haepuki Mwana FA haepuki. Aje atuambie tunafanyaje mikopo huku iko inatutoa kolomeo. Mirabaha, mfumo gani mpya wa kuweza kutusaidia sisi kuweza kupata mirabaha katika mfumo ambao mrabaha utamkuta msanii amekaa zake nyumbani, sio mpaka eti niende ofisini pale eti nikafuatilie malipo yangu.
Kuhusu mrabaa, ulifuatilia siku ile kiliundwa chama pale ambapo kilizinduliwa rasmi siku wakati inagawiwa mirabaa, ambapo hicho hicho chama kina wasanii wakiwemo kina Fid Q, wakina DJ Amibi, ambao hao wote watakuwepo ndo wanahusika kwenye kuhakikisha mirabaa inakusanywa.
Iko wapi sasa hiyo mirabaha?
Ndo kimeanza kazi juzi.
Sasa tunaona kwamba kwa kivianza hizo hela za nyuma kabla kijaanza zimekwenda na maji
Ningemwacha akamaliza kwanza.
Hizo hela za nyuma ambazo tumekusanya hizo hela za nyuma zimeenda na maji.
Eh, ana vitu.
Haiwezekani. Haiwezekani. Cha msingi na cha muhimu ambacho mimi nakiona ni kuwe na system nzuri.
Kuna hawa watu ambao wamekuwa ni watu ambao wanapewa vyeo mara kwa mara. Nimekuwa nikiona wanapewa vyeo mara kwa mara sana, na watu nadhani wanawaheshimu na kuwaamini. Kwa mfano Fid Q amekuwa kwenye sehemu nyingi sana, watu wanamwamini, wanampa vyeo. Mimi nadhani imefikia hatua labda tutafute wengine, sababu ni watu ambao tunawapa nafasi, lakini sijaona hiyo hatua ambayo wanatupigisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Umeelewa vizuri? Sijaona. Kwa hiyo ifikie hatua tu serikali nayo iwe inabadilisha, au wasanii tubadilishe watu ambao tunawachagua kwenda kutuwakilisha. So kwenye upande wa hilo mimi nataka nikuhakikishia 100%. Naamini Mheshimiwa Naibu Waziri atatusaidia, atatupa majibu ambayo yatatusaidia kutuvusha. Cha tatu, natoka kwenye sanaa naenda kwenye upande wa siasa. Mimi nataka niwaambie hawa vijana ambao wanapewa nafasi ya kuwa vijana wa wenye viti wa vijana wa vyama vikubwa. Unakuta mwenyekiti wa vijana ACT Abdu Nondo, mwenyekiti wa vijana CCM anaitwa nani? Mwenyekiti wa vijana CCM sijui nani nani nani, mwenyekiti wa vijana yule wa Chadema sijui anaitwa sijui nani nani nani. Wanatakiwa watofautishe kati ya kisomo na akili. Unaweza kuwa umesoma lakini akili hamna. Sasa mimi nawaomba tukutane kwenye mdahalo, waje wao tukutane, kwa sababu naona hawa watu kwanza, asilimia kubwa wanakuwa ni watu ambao hawajawahi kuchaguliwa na wananchi, kuongoza wananchi. Ni watu ambao wanapewa nafasi kutoka kwenye viongozi wao. Yaani hawajawahi kwenda sehemu watu wakavoti kama bwana tumekuchagua wewe ndio uwe kiongozi wetu, wananchi. Ndio maana kuna vitu anaongea unaona kabisa huyu anaongea vitu gani huyu? Umeelewa vizuri? Sasa mimi nawaomba kama watakuwa wako tayari, mimi nitaiomba hata ofisi yangu Wasafi FM watupe pale kwenye Jana na Leo kuanzia saa 11, waje wote tuje pale tubishane, tuweke malumbano ya hoja pale mezani na wenyewe wasomi na akili nyingi, tukutane pale.
Kwa sababu ya nini mpaka?
Sababu moja, mimi nimemsikia yule jamaa wa Chadema anaongea vitu unaona kabisa kabisa huyu ni mtu hajui anachokiongea. Anamlaumu Diamond kwenda kufanya show sehemu karibu na yeye wana wao walipokuwa wanafanya mkutano. Sasa biashara ya Diamond na yeye vina mahusiano gani? Diamond analipwa hela ili afanye kazi. Ile show wasanii wameenda kule, hakuwa Diamond peke yake, lakini target yeye amemtarget Diamond. Kulikuwa na Jux, kulikuwa na Chege, kulikuwa na nani, Chidi Benz nani, lakini target ni Diamond, wala hamna shida. Lakini je, Chadema kuna siku mshaenda kwa Diamond mkasema bana sasa tunakutaka uje kwenye mkutano wetu hapa Jangwani? Akakataa. Bei yake ni dola 100,000 kwa show moja. Nyie mkiwaza dola 100,000 mnaona ni milioni 250, mnaona ni bora mnunue pick up ngapi mwende mkafanyie nanili, mkafanyie kampeni. Wenzenu wakitoa hela Diamond afanye show, akaenda kufanya show, nyie inawauma. Inaonekana kama ana support huko. Sasa huyu mtu anafanya biashara. Nyie mnaamini viongozi wenu wana mvuto. Viongozi wa Chadema wana mvuto, wana nguvu, wakienda sehemu helikopta na kila kitu. Bora mkodishe helikopta, msimpe msanii. Kwa hiyo hamsupporti kabisa sanaa yetu. CCM wakienda sehemu kufanya mkutano, wanachukua wasanii 50, 30, wanawapeleka, wanawalipa, wanapandisha mandege, wanawapeleka kwa ajili ya kwenda kusupport. Nyie mkifanya mikutano yenu, labda msanii mtapata labda huyu naye wa Mitego mmoja ngapi? Hamtupi nafasi sisi tukafanya biashara na nyie, wala hamtaki. Hamtupi nafasi, hamtupi madili. Kama bana Baba Levo tunataka uje uperform kwenye mkutano wetu, kuna hichi. Ah, basi Baba Levo sasa sio msanii, ni mtu wa hovyo, hafai. Basi haya, Harmonize tunataka uje uperform kwenye mkutano wetu, milioni 150 hii hapa, njoo kwenye mkutano wetu. Nyie hiyo nanili sisi hamtupi. Mkikaa mnaona kama vile wasanii wote wamelalia upande wa CCM, wanatulipa tukienda kufanya show zao, wanatupa keshi zetu, tunapewa hela, tunalipwa, tunaenda kufanya show, unakula vizuri, unajigaragaza, unalala hoteli nzuri. Nyie hoteli nzuri mnataka viongozi wenu walale hoteli nzuri na kila kitu. Sisi tunawasapotije? Kwenye mambo yenu ya kikwama tunawasapotije?
This is a business. Hii ni biashara. Hii ni biashara ya mziki. Kama mnataka kufanya biashara na sisi, tufanyeni biashara. Si kama mnanielewa. Tufanyeni biashara. Leteni hela, twende tukafanye kazi zenu. Sisi tuko kwenye radio pale tunatangaza kila siku vitu vyenu. Tunatangaza tangu Mbowe alivyokuwa amekamatwa, amekaa gerezani, kila siku wanavyosema viongozi wa dini, tunaenda pale, jamani, viongozi wa dini wanasema Mbowe aachiwe, elelelele. Vyote hamsikiagi, mnasubiria kabisa dakika moja ndio muende mkaingilie humo humo. Unamsikia mtu kama Tundu Lissu anakaa kabisa kwenye nanilii, kwenye mkutano wa hadhara. Baba Levo kapewa hela na DP World. Jamani, mimi hao DP World hata siwajui wanaongea Viarabu, wanaongea vitu gani. Alafu pia ni kama hamshiki ajenda moja. Yaani ni kama kakiibuka kakitu mnakimbilia huko nako kakitu. Yaani hamshiki. Sisi wote tuliungana na nyie Chadema kwenye katiba mpya. Tukashikana mkono kama sasa katiba mpya itapatikana. Ilivyotokea DP World mmeviacha vya katiba, mko kwenye DP World. Huku kwenye katiba mmemwachia nani? Sasa hivi mmehama DP World, tumshambulieni Diamond. Jamani, sasa mnatupoteza. Chama kinatakiwa kiwe na msimamo. Kwa hawa vijana ambao wamepewa nafasi na vyama wenye vitu vya vijana, niko nawaomba waje tukutane sehemu moja tuongee. Nadhani kuna elimu hawana, wamesoma na kila kitu, lakini kuna elimu ya mtaani hawana, hawajawahi kuingia mtaani. Mimi nimekuwa diwani miaka 5, wananchi wamenichagua, najua. Ndio maana kuna vitu nyewe mnaongea kwa sababu hamjawahi kuchaguliwa na wananchi, hamjawahi kusikia uchungu wa kugombea alafu kusikilizia matokeo. Yaani wananchi umewaambia vitu vyako alafu umekaa achana kusikilizia matokeo ya kampeni ambayo umempigia mtu mwingine, kama unasikilizia atashinda au atashinda. Wewe mwenyewe umekaa hivi unasikiliza hao wananchi sijui wameenda mle kweli wamedumkiza kura yangu au wamefika mle ndani wamenigeuka. Ni hatari. Kuna muda mtu mgombea unampa mpaka mpiga kura simu. Bwana, ukishapiga kura nipigie picha nije nione kama kweli umenipigia mimi au la.
Rushwa.
Njooni. Nataka tuje tufanye mdahalo kwa pamoja nyie wote. Tena hawa watatu ndio nawataka. Mwenyekiti wa vijana CCM, mwenyekiti wa vijana ACT, mwenyekiti wa vijana Chadema. Njooni pale, tuko live masaa 3 kuanzia saa 11 mpaka saa 2 za usiku kwenye Jana na Leo. Tukae tuongee.
Baba Levo ushawahi kuwa diwani. Kwa vitu ambavyo umevizungumza hapa, unafikiri kwamba mama akipata nafasi akuweke kwenye cheo gani labda?
Sasa mama si yeye ndo anaangalia kwamba huyu Baba Levo naweza nikampa nafasi gani, sehemu gani akafanya akafiti. Kuna sehemu huwezi kufiti nawe. Ujifanye ndio umekuwa waziri umesoma.
Kwenye hoja ya wasanii kulipwa itaenda itachukua sura mpya sana huko Twitter.
Yes.
Kwamba nyinyi mnaonekana kwenye chama ambacho umekitaja, mkienda mnaonyesha mapenzi, mnavaa uniform, huendi kama wasanii, yani mnaenda kama nyinyi na nyinyi ni wanachama. Kwa hata mkiwa mnaongelea, mnaenda kule mfanyi kazi kama wasanii mmelipwa, mnaenda mnafanya kama sehemu ya wanachama. Kitu ambacho huenda kinachangia wao kuona nyinyi ni wanachama wa chama kile, huku tena mkiweza kuja mtaonekana wanafiki.
Hayo ni maneno ya mtu, atakuwa huyo mtu mweu kwamba eti wasanii wakienda kufanya show za CCM wanavaa nguo za CCM kama wanachama wa CCM na kila kitu. Tukienda kufanya kazi za Tigo tunavaa matisheti ya Tigo. Si Airtel tunavaa Airtel. Tukivaa na Voda tunavaa matisheti ya Voda.
Kwa maana nyinyi
Ukishalipwa hela unafuata masharti ya mwenye hela. Sasa mtu amekulipa hela zake uende kule ukavae t-shirt ya Chadema na umeenda kwenye mkutano wa CCM, haiwezekani. Chadema wakitulipa hela twende tukaperform kwenye mikutano yao, tukikubaliana kibiashara wakatulipa hela zao, tunavaa People's Power, tunaingia kushambulia. Tukimaliza hapo tunavivua, tunarudi kwenye, tunaendelea na maisha yetu mengine.
Okay, Baba Levo, labda tuambie, tunafahamu wewe ni member wa ACT, si ndio? Kwa jinsi ambavyo umezungumza hapo ni kama vile umerudi nyuma kuwa neutral, kwamba hautaki kujihusisha, kujiattach kwenye chama chochote kwa sasa, na inatokana maybe na kazi yako ambayo unafanya sasa hivi ya utangazaji. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Baba Levo, hii tetesi nilisikia, Baba Levo tayari ni swala la muda tu kutambulishwa kuwa mwanachama wa CCM.
Mimi niseme wazi. Kwanza ni kweli kabisa kwamba nimerudi nyuma hatua moja na kuviangalia vyama mbele, mimi nikarudi nyuma nikana viangalia na mimi kama watu wengine wanavyoviangalia. Na kwamba Baba Levo atakuja kuhamia chama fulani, atafanyaje? Hiyo ni maamuzi yangu binafsi, hamna mtu anaweza kunishikia kamba. Lakini kiuhalisia bado tuna nafasi vijana za kuweza kugombea na kuwasaidia wananchi ambao kiuhalisia inaonekana kabisa bado wamenasa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niseme wazi, 2025 kwanza nitagombea.
Chama gani?
Ya, chama ndo sijajua, lakini
Sasa umeshaangalia itikadi za chama na mwelekeo wao.
hata nafasi nayogombea sijajua kama nitagombea nitarudia udiwani au nitagombea ubunge.
Ila ulisemaga udiwani una njaa.
Yaani udiwani una njaa, lakini unapokuwa unawasaidia watu, kwa sababu sasa hivi nina mahela. Kwa sio kutegemea, sitegemei tena ku hela za udiwani ndio ziendeshe maisha yangu.
Utarudi kijijini? Utarudi kijijini Kigoma?
Sio lazima Kigoma.
Kuna siku uliposti ukasema kwamba Zitto ajipange, ikifika uchaguzi ujao utagombea ubunge pale Kigoma.
Yeah. Ni kweli na nafasi ya kugombea ipo. Upande wa brother wangu wa Zitto Kabwe, kiuhalisia yeye ndio mwalimu wangu alionifundisha mambo ya siasa. Vitu vingi amenifundisha, vingine nimevielewa, vingine nimevifuata, vingine sijavifuata, sivitaki. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu yeye mwenyewe anavifanya, mwenyewe ukikaa hivyo ukiangalia unasema ah, hivi sitaki. Lakini kuna vitu ambavyo amefanya, ametufundisha, tumepata itikadi, tumeona kabisa kuna namna ambavyo ukivifuata unaweza ukapata maslahi. Lakini nilimwambia Zitto baada ya kuona ni kama anamtengeneza Abdu Nondo agombee Kigoma mjini. Na wakati ule mji sisi ndio tusha henyeka nao, tushapata nao shida, tukafungwa paka na gerezani kwa sababu ya haya masiasa. Umeelewa vizuri? So uje mlete mtu mpya mpya tu alijiteka mwenyewe, alifanyaje? Eti ndio agombee pale, haiwezekani. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo.
Kwa hiyo kama akiendelea akigombea yeye pale, wewe utamwachia, lakini akimweka mtu mwingine hautomwachia.
Nadhani hiyo imeeleweka, umeongea vizuri sana. Kama atagombea yeye mwenyewe, tutamwachia brother aweze kuona, lakini akiona yeye ametosheka, asipange, asiache ameweka muhuri kwamba natoka mimi namwacha fulani. Yeye atuache tusaganyane.
Okay, tukibaki hapo kwa Simba na Chadema, baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kuongea pale mbele ya wananchi, lakini pia Mondi akazungumza kwamba mimi nimekuja kufanya show hapa, sikuja pengine kuharibia Chadema. Tunapitia watu mtandaoni wanasema pengine Mondi anajigawa sasa, anawagawa mashabiki ambao pengine ni mashabiki zake alafu ni wafuasi wa Chadema. So inaonekana kama pengine yeye yupo CCM anawakataa Chadema, anawagawa wale mashabiki zake ambao ni.
Mimi nadhani Chadema ndio inajigawa. Chadema ndio iko inagawa watu ambao ni mashabiki wa Diamond na wanaipenda Chadema. Inataka kuwatengenezea mazingira wamchukie Diamond for nothing. Ni lini, nendeni mkawaulize viongozi wa Chadema. Ni lini wamemfuata Diamond wakamwambia bwana Diamond, sisi tuna jambo letu hili hapa, tunataka utusaidie. Alafu akakataa. Ni lini? Yaani hilo ndo swali la msingi la kuweza kujiuliza. Lakini haya mambo ya kufanya vitu kwa hisia, mara kalikwenda kikarudi, that is not good. Kwanza naona Chadema wenyewe wameshambuliwa sana. Wameshambuliwa kwa sababu imeonekana sasa wameshindwa kuwa na hoja za msingi kama chama kikuu cha upinzani cha nchi hii ya Tanzania. Au sio bwana, wameanza kudili na watu na personal. That is not good. Nakwambia ukweli. Na sisi tutashindwa kuwa support. Sasa hivi viongozi, baadhi ya viongozi wa Chadema au wanachama wa Chadema wamekamatwa, wana kesi ya uhaini. Umeelewa vizuri? Sasa kama nyewe sisi huko mmetufukuza, mnataka tushambuliwe na tukandamizwe, tusiungwe mkono na kila kitu. Haya, vipi kuhusu huku nyewe kwenye uhaini sasa? Na sisi tukandamize sasa kwamba bana wahaini elele, hatuwezi. Kwa sababu tunajua haya mambo ya siasa jinsi yalivyo, na tunajua gerezani sio sehemu nzuri. Naomba kabisa hawa watu ambao wamepata matatizo, wamepata kesi na vitu kama hivyo, yaende mwisho, yaishe, tuweze kuendelea na maisha mengine. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu, tunaipenda nchi yetu. Rais tulionaye sasa hivi ametoa uhuru mkubwa sana. Mimi wakati John Pombe Magufuli ni rais kwenye nchi hii, mimi nilikuwa diwani. Tulipigwa
Zungumzie kidogo mambo ya burudani. I think ilikuwa ni jana kulikuwa na kesi ya hii nyimbo ya Diamond Platnumz na Jux. I mean nyimbo ya Jux amemshirikisha Diamond kufutwa kwenye channel ya Jux na Imani. Imeleta picha mbaya sana kwenye muziki wetu, kwa maana kwamba kesi ya kukopi kopi imekuwa inazungumzwa zungumzwa sana. Labda pengine kama msanii, labda wewe una maoni gani kuhusiana na hili?
Msanii wa Kongo yule ni mweu. Ni kwa sababu tu YouTube wanashindwa kujua Huyu mtu ni mzima au ni mwehu? Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube wakiona mtu amefungua account wanaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, wanaona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya msanii?
Ya huyu. Eh.
Nimeisikia.
Umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia kuna mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo.
Sasa beat Diamond anapiga beat na Jux.
Hata kuna vimelody kidogo kama sikosei.
Ah, wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie nikwambie yule msanii ni mwehu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa?
Lakini yeye anasema mbona anasema alimtumia DJ Jux.
Ikapandishwa. Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo? Yeye pia kangoka.
Kashushwa
Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa hapa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Huyo ni mwehu. Umeelewa vizuri? Huyo ni mwehu. Wewe Diamond huwezi kumuondoa, ukimtoa pale kwenye trend, umemtoa trend namba 1. Aya, leo kaachia ngoma Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Umelisikia dude lile? Anarudi pale pale. Ni mpaka Januari. Ni mpaka Januari mdogo wangu. Nakuhakikishia wewe amini hichi ninachokuambia. Kama uamini basi bakia wewe. Ni mpaka Januari yule hawezi kutoka pale kwenye trend. Enough is enough. Na kama kuna msanii ambaye mnaamini anaweza kumtoa niambieni hapa.
Unaizungumzia vipi ngoma ya Diamond na Koffi Olomide Achi?
Sasa achini mchezo.
Levo.
Achini mchezo.
Imekuwa kimataifa.
Vile
Achini mchezo.
anataka comment.
Levo. Mimi na mimi nakuhamisha kama alivyokuhamisha ndugu yangu Roger. Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond alitia comment kwamba anaweza akawepo Abdu Kiba, mdogo wake Alikiba, na pia amesema wana collab naye. Tuambie kwanza ile situation ya Abdu Kiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdu Kiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hebu tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdu Kiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdu Kiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdu Kiba. Sasa wewe ushamuona Abdu Kiba anaongea? Hata interview kufanya, anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Interview hii moja. Abdu Kiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdu Kiba haongeagi chochote.
Ayo liki.
Mimi naona ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdu Kiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kwa kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Alikiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu. Baada ya tu Diamond kukutana na Abdu Kiba, wakaimba ile Sumu. Watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi kuu nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana. Ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdu Kiba. Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond kumgusa mke wa Alikiba ilizua taharuki. Yaani ili watu walimgeuka tena Diamond kwamba kwa nini kama ni bato ni bato nyie wanaume. Kwa nini uingize mke wa mtu kwenye ugomvi wenu? Wewe ulifikiriaje huko kama wewe?
Na yeye mwenyewe alihusika Baba Levo na.
Haya, na yeye ulituma madondo yake.
Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya, eti kukae hapa ile Sumu Marioo na Alikiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu. Huyo ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali, umeelewa vizuri? Marioo na Alikiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma, lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Alikiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Alikiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Alikiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Alikiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Kama
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku